Karibu msikilizaji katika sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Impindiselo, yaani saa 9 usiku. Katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo Daniel Levy alikuwa amemwambia mtaalamu George kwamba asali sala zake za mwisho kabla hajachia bunduki ile na awe jiwe muda huo huo. Mshenzi wewe, na unataka kunirubuni kwa maneno yako ya kijanja hapa. Daniel Levy alikuwa ameongea maneno hayo huku akiwa mkakamavu. George aliyasikia na aliogopa sana, kwani tayari Anvil alikuwa ameshamwambia kuhusu silaha hiyo. Mlango alikuwa ameufunga mwenyewe na alikuwa yuko chini ya paa, hivyo ilikuwa ni ngumu sana kwa kuweza kupotea. Na hapo ndipo zilipokuwa zinakataa hesabu namna ambavyo angeweza kutoka ndani ya chumba hicho. Ilikuwaje? Basi nitakujuza ndani ya sehemu hii hapa ya tatu, na nakukumbusha kwamba simulizi unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, mtunza akiwa ni Jiji Daktan, mimi niko director wenu. Pale S-Mix hapo msimu wa pili upo tayari na watatu upo free kabisa, unaupata pale. Lakini pia kama unatumia iPhone kutucheki kupitia 0677062012 ukapata msimu wa pili na msimu wa tatu ukaupata free kabisa mpaka mwisho. Lakini pia YouTube itapatikana mwanzo mpaka mwisho, na maisha msimu wa tatu pia utakuja hapa ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Ila kama hutaki kusubiri basi jichukulie msimu wa tatu bure kabisa pale kupitia S-Mix app, lakini kupitia WhatsApp. Tunaendelea na sehemu hapa ya tatu ya simulizi yetu msimu wa pili Impindiselo, saa 9 ya usiku. Siku ukiona kifo kipo karibu na wewe sana, basi usisahau kusali sala ya Baba Yetu. Hiyo ikawa ni kauli yako ya mwisho kabisa mdomoni mwako kabla haujaingia kaburini, ikiwa kifo chako unakiona. Hayo yalikuwa ni maneno ya mama ambayo aliwahi kumwambia mtoto wake usiku mmoja kabla ya kulala. Mtoto huyo alikuwa ni George. Leo alikuwa amesimama mbele ya kifo na sasa alikuwa anahesabu sekunde zake. Shoot! George alimwambia Daniel Levy ambaye alitabasamu baada ya kusikia kauli hiyo. Alichochea bunduki yake na kuachia risasi mbili kwenye kifua cha George. Aliachia nyingine nyingi mpaka bunduki yake ikaisha risasi. Alipiga kelele kwa hasira sana. Hakuamini kama hicho kitu amekifanya yeye. George alikuwa amesimama anamtazama tu bunduki kisha risasi zote, na hakuna risasi ambayo ilikuwa imeingia ndani ya mwili wa George. Daniel Levy hakuamini. Haraka alinyoosha mkono achukue bastola yake ambayo ilikuwa ipo kwenye drawer pembeni ya kitanda. Mkono ulifika na kuikamata bastola, lakini alipotaka kurudisha ulirudi bila kiganja na bastola vilibaki juu ya drawer hiyo. Ah! Daniel Levy alipiga kelele kabla ya kugundua kwamba alikuwa amepoteza kiganja chake. Alipiga magoti na kulia kwa uchungu sana. Alijifanya mjanja. Alitaka kuvuta nondo ambayo ilikuwa iko chini ya kitanda chake. Kitanda kikanyanyuliwa kwa nguvu, akapigwa kichwa kizito sana puani. Alafu aliachia kudondoka chini kama mfuko mtupu usiokuwa na kitu. Hakuwa na nguvu tena. Alikuwa na maumivu makali sana puani. Kila alipokuwa anajaribu kuvuta pumzi ilikuwa ni kama haingii kabisa. Akajikuta anapumua kwa mdomo. Mimi sio kama wale. Mimi ni binadamu wa kawaida tu kama wewe. Hivyo hizo takataka haziwezi kabisa kufanya kitu kwangu. Mara chache sana nikitamka kitu waga hakitokei, ila hii hapa hesabu ya kwamba mimi ndiye ambaye nitakaye kuua haiwezi kabisa kupotea hata siku moja. Ila kabla haujafa, nataka ulipe damu za watu wasiokuwa na hatia. Nataka kumkamata Rais James Okom. Anatakiwa kulipa kile ambacho amesababisha. Yaani kama angeruhusu watu waende bila kubugudha basi mpaka leo hii mambo yangelikuwa yako sawa tu kabisa, bila shida yote ile. Sasa nataka kumkamata yeye. Wewe unatakiwa kuwa chambo. Akili yako mbovu imekufanya kwamba kupoteza kiganja, lakini halikuwa lengo langu mimi wewe ufe ukiwa hauna kiungo chako. George alimaliza kumweka dawa pamoja na kumfunga bandage. Alifunga chumba hicho kwa nje kisha akatoka kwenda sebuleni. Akalala hapo mpaka saa 11 asubuhi. Aliamka akaenda chumbani alipokuwa Daniel Levy, akakuta yupo usingizini na koroma tu. Alimnyanyua kwa nguvu mpaka akashtuka kutoka usingizini. Alijikuta akiwa yupo mgongoni tu mwa mwamba huyo. Alimweka kwenye buti la gari kisha akaingia kwenye gari na kubadilisha nguo zake. Aliwasha gari na kuondoka na mtu huyo. Alienda naye mpaka nyumbani kwa Amy. Alienda kumweka kwenye chumba ambacho kilikuwa ni kwa ajili ya mawasiliano. Baada ya hapo alienda zake jikoni akatengeneza chai. Watu bado walikuwa na koroma. Wa kwanza kuamka alikuwa ni Amfri ambaye alienda kumkumbatia George wakati akiwa yuko jikoni anatengeneza chai. Wa pili alikuwa ni Ota ambaye alishtuka tu yupo ndani amefunikwa vizuri sana. Bado alikuwa na kumbukumbu za kumpoteza Veronica mikononi mwake.
Bado alikuwa anakumbuka namna ambavyo alimbeba mtu aliyekuwa amegeuka na kuwa jiwe zito sana mgongoni mwake. Ghafla George alitokea akiwa amembeba Amviri, mwanamke ambaye alikuwa anajua kudeka sana. Alipita sebuleni hapo akaenda kumkalisha kwenye kiti kwenye chumba cha kupata chakula. George aliandaa chai mezani hapo kisha walikunywa huku wakiongea na vicheko vilikuwa ni vingi sana. Bado Amviri alikuwa anamsisitiza George waondoke kwenda kwao Shinyanga wakaishi huko. George alimuunga mkono mwanamke huyo, kwa sasa hakutaka kabisa kumkasirisha hata kidogo. Ila majirani zangu watakuwa wananicheka jamani, yaani mtoto mdogo tu nimeolewa na mwanaume mzee wewe. Nani mzee? Wewe hapo. Haujaacha bangi. Umenivutisha wewe. Sasa kama hujavuta mwenyewe, unasemaje kama mimi ni mzee wakati unajua kabisa kama mimi ni mtoto mdogo, tena mimi ni mdogo kuliko wewe? Hiyo ilikuwa ni zamani bwana. Sasa hivi wewe ni mkubwa sana kwangu. Sio kweli. Kwa ninavyojiona mimi hata miaka 50 tu hapa sijafika. Sasa wewe miaka 30 inasemaje kama mimi ni mkubwa? Kwanza si ndo wewe ambaye ulikuwa unalialia tu hapa, nataka ndoa, nataka ndoa. Oho. Nimezeeka hapa, leo hii hapa umeshapata ndoa, unaleta madoido madoido yako hapa. Mimi nitaua mkubwa mwenzangu kama unaniona mimi mzee hapa. Thubutu, nitawakata vichwa wote wawili. We na huyo hapo bibi huyo. Unataka nikutanie uanze kulia? Tania uone tabu yake. Kwa sasa utakata vichwa vya kuku tu. George aliongea kisha akacheka. Amviri alinuna kiutani utani, lakini moyoni aliitikia, yes, ni kweli ulichokisema, japo umekisema kama utani, na hiyo ndo maana Mungu aliniongoza kwako. Wewe ni mtu sahihi kabisa kwa ambaye nimewahi kukutana naye kwenye maisha yangu mimi. Tabasamu lako litakuwa la kwangu, kilicho chako kitakuwa cha kwangu. Waga nikikutazama naamini kwamba unastahili zaidi ya hivi nilivyo navyo mimi, na kila siku umenifanya nizidi kuamini kwamba Mungu alikuumba kwa ajili yangu mimi. Naomba moyo wangu usikuzoe na siku moja ukakuona wa kawaida tu. Napenda macho yangu yaendelee tu kuwa mageni kwenye uzuri wa tabasamu lako, kwani linanifanya nizidi kukupenda siku hadi siku. Kila siku waga naomba Mungu kwamba akuongezee japo siku moja ili tuendelee kuwa pamoja. Na mwisho natamani kwamba unizike, sitaweza kabisa kuhimili kishindo cha maumivu ya kukosa japo kwa sekunde chini ya jua hili. Nakupenda sana baba watoto. Nakupenda Mr. Mathematician. Akimaanisha kwamba bwana mahesabu. Amviri alizama kwenye dimbwi la mawazo na maneno hayo yakitilika ndani ya moyo wake kila alipokuwa anamtazama George ambaye alikuwa anakula mkate wa pili sasa. Hiyo ilikuwa ni kawaida ya zile nguvu alizokuwa nazo, zilimuendesha sana, bila kula sana zinaweza kabisa kumpa tabu. Babe, mbona nitazama sana? George alimuuliza Amviri baada ya kuona kama amezubaa akimtazama. Amviri alishtuka na kucheka kidogo kisha akanywa kikombe cha chai. Haraka haraka akataka kuinuka lakini akashikwa. George akambeba na kumrudisha chumbani. Dr. Ucho alikuwa na njaa pia, ila alishindwa kabisa kusogea mezani kutokana na kabali ambalo alikuwa amepigwa siku iliyopita. George alimuona mtu huyo wakati akiwa anachungulia hivyo, akamuita aje wapate chai pamoja. Sorry for what I did last night my brother. Akimaanisha samahani kile ambacho amefanya usiku uliopita kakaangu. George alitanguliza samahani na Dr. Aucho akatabasamu na kumwambia asijali, anaelewa kwamba hakuwa ni yeye wakati akiwa anafanya kile kitu. Baada ya kumaliza kazi siku ya kesho nataka twende nikaishi kwenu Uganda. Kwa nini? Kwa sababu Tanzania sio sehemu salama kabisa kwa vizazi vyangu vya baadaye. Kwa hiyo hata watoto wako pia watakuwa ni Waganda? Yes, bila shaka watakuwa ni Waganda kabisa. Nadhani kwamba nitawapeleka kwa Padri Thomas Kiwato. Nadhani nitafurahi sana kukuona ukiwa na familia. Alikuona ukiwa kijana mdogo sana na sasa hivi anaenda kukuona ukiwa ni baba wa familia kabisa. Yote kwa yote natamani sana kuishi maisha ya kawaida tu. Nchi yangu hii hapa ni amani, lakini nimekuwa nikiishi maisha ya kukimbizana tu na kujificha ficha kwa sasa, kitu ambacho sio salama kabisa kwa mke wangu na hata kwa watoto wangu pia huko mbeleni. Wewe ni mtu mwema sana. Nimekuwa nikikusikia tu ulimi wako ukitamka mema tu kwa wanadamu wenzako tangu nimekujua mpaka leo. Yes, mama yangu aliniambia kwamba natakiwa kuepuka shari, hivyo kama natakiwa kuepuka shari nadhani kwamba sitaki kabisa kuwa chanzo cha shari. Kama nitapata nafasi ya kuishi maisha kama ya mwanzo, basi nitaishi nikisaidia tu sana watu. Nadhani kwamba kutoa msaada ni kazi nyepesi kuliko kudidimiza na kukandamiza. Mungu akubariki uishi maisha marefu sana. Nimeshazeeka. Achana nayo, nataka urudi nyumbani, niandalie nyumba ya kuishi mimi pamoja na familia yangu.
Nadhani kwamba nitakuwa huko baada ya wiki moja tu. Sawa. Hakuna shida, nitafanya hivyo. Nataka uwe jirani yangu kabisa. Itapendeza sana. Nikiamka napiga mswaki basi na kusalimia bwana mdogo kama kawaida. Maongezi kati yao wawili yalinoga sana kiasi kwamba walijikuta wanasimuliana mpaka stori za high school. Kama mnavyojua George alikuwa ni muongo sana, ni muongo. Dr. Ucho alijikuta anapigwa kamba mpaka akasahau kabisa shida zake zote za duniani. Baada ya maongezi yao, George aliwaandalia chai. Ota ambaye alikuwa anasikiliza mambo yote hayo huku akiwa anajifanya kama amelala, aliamka na kunywa chai huku akiongea na George. Kwa sasa hivi George hakuwa kijana tena, alikuwa ni mwanaume aliyekuwa amekomaa, na sasa zile hesabu na busara zake zilikuwa zinamfaa zaidi. Ota kimoyomoyo alikuwa anamshangaa licha ya kwamba alikuwa ana nguvu ambazo zilikuwa zinamuendesha ndani yake, lakini bado alikuwa na uwezo wa kutulia na kuongea na mtu. Umewezaje kuishi na hizo nguvu? Ota alimuuliza George ambaye alikuwa anaandika kwenye karatasi zake. George alitabasamu. Aliposikia hivyo aliingiza mkono mfukoni mwake na kutoa bunda moja la sigara akamtupia Ota ambaye alizidaka na kuziweka mezani. Hujanijibu? Unanitupia sigara. Sina mudi kabisa ya kuvuta sigara hivi sasa hivi. Hebu niambie tu kwa sababu unanichanganya sana ujue. Mtu akifanya kitu ambacho sijapenda huwaga nasikia harufu ya damu yake. Sasa ili nisisikie harufu ya hiyo damu ambayo pengine ingesababisha kuweza kufanya mauaji, navuta sigara na mapigo ya moyo yanashuka na kuwa sawa kabisa. Sio kweli? Okay. Okay, what? Unataka nianze kubishana na wewe? Napata wapi mimi huo muda? Acha niamini cha kwako na jambo liishie hapo. What? George akaendelea na hesabu zake tu kisha akaenda kwenye chumba alichokuwa amemlaza Daniel Levy. Alimwamsha na kumwambia mipango ya kumkamata rais tayari ilikuwa imeshakamilika na rais hatoweza kabisa kuchomoka kwenye huo mtego. Daniel Levy akapewa karatasi ambayo ilikuwa na maelezo. Aliyasoma we na kuelewa vizuri sana. Na yeye ndiye alikuwa anatakiwa kuwa mtekelezaji namba 1. Taarifa za kukutwa kwa maiti za komando wa jeshi la wananchi nje ya nyumba ya Daniel Levy zimefikia mkurugenzi wa usalama wa taifa Bwana Ruhusa. Haraka sana akatoka ofisini kwake akamwambia dereva wake ampeleke Ikulu. Gari ikawashwa na ndani ya dakika 15 tayari walikuwa wameshaingia ndani ya kuta nyeupe. Bwana Ruhusa alishuka kwa hatua za haraka haraka, alitembea kuelekea ofisini kwa rais. Wakati rais akiwa anatafakari jambo hilo hilo, alishangazwa na ujio wa mkurugenzi huyo. Bwana, nadhani kwamba sasa hivi imefika mwisho, naomba hili jambo lisiendelee kabisa, utamaliza watu. Bwana Ruhusa alimwambia Rais James Okomo ambaye alisimama akawa anatazamana huku mdomo wa kila mtu ukiwa unazungumza kitu. Hebu kaa kwanza, mbona hata salamu tu huna, lakini umekimbia tu kusema hicho kitu? Rais alimwambia Bwana Ruhusa ambaye alikaa akitoa simu yake na kumuonesha namna ambavyo makomando hao walikuwa wamekufa kifo cha kutisha sana. Sasa janga la kwetu unataka tumwachie nani? Hii janga sio la kwetu, hili janga la kwako wewe. Na unatakiwa kutafakari sana kwa hizi damu ambazo zinazo kupotea kwa sababu ya kuto kutumia akili. Aliyekupa msaada wa kifedha amekufa kwa sababu tu ya hili hili. Makamu wa rais amekufa kwa sababu ya hili hili. Haya, Hashim Shindano na watu wake wote wamekufa kwa sababu ya hili hili. Hao ndio watu mnaowajua. Haya, askari wa watu ambao hawana idadi hivi sasa. Mnawatuma tu wakafanya hii kazi bila kujua wanaenda kukutana na kifo tu huko. Hivi ushawahi kufikiria kwamba watu wanaokufa kila siku wangekuwa ni watoto wako au wangelikuwa ni kaka au dada zako wewe? Hao ni watoto wa watu, wana familia zao zinazowategemea tu, wana ndugu, marafiki na wapenzi wao pia. Hivi ushawahi kufikiria kwamba siku moja uletee mtoto wako hapa akiwa hana kichwa au mkeo hapa akiwa amekatwa mara 4? Yaani robo hapa, robo hapa, robo nyingine hapa, robo nyingine pale. Kwa nini sasa? Usikubali tu mambo yakaisha tu ukawachia waondoke. Tunachongania wewe hapo kwako ni nini sasa? Kwa nini sasa hutaki kabisa kutumia akili ya kawaida tu? Au unataka eti mpaka mkeo na watoto wako yawakute haya wanaokuta ndipo akili yako itakapokaa vizuri? Hey, usiongee kwa sauti kubwa namna hiyo. Unatakiwa kukumbuka kama mimi ni nani kabla hujaanza kunipandishia sauti yako namna hiyo. Sasa wewe unataka tuache tu watu waondoke wakati unajua kabisa kwamba wameshafanya mauaji ya watu wengi sana namna hiyo. Familia ya makamu wa rais kila siku inaniuliza tu ni wapi nimefikia kwenye kesi. Haya, mahakama. Kila siku wanataka watuhumiwa tu wakamatwe popote walipo. Mimi nani ambao niwaachie waende? Kwa hiyo hao ndio wanaokufanya wewe uendelee tu kuwasukumia watu kwenye kifo, si ndio? Kwa nini usichukue watu wako asili wakafanya hiyo kazi? Unaogopa kwamba utakuwa na watu wako au sio? Kwa kuwa tu unajua kwamba kile ni kifo. Jaji akitaka kumkamata Amviri, mchukue siku moja kaone mili ya watu walivyokatwakatwa tu kama mapande ya nyama za ngamia. Mchukue kaone maiti zote zilivyokatakatwa. Kwenye vita ukizidiwa sana, mwathirika unatakiwa kuwa mpole, la sivyo utapoteza uhai wako. Chukulieni kama mafuriko yamepita na uhai wa hao watu. Ni bora hivyo kuliko kuendelea tu Kuwasukumizia watu wengine kwenye shimo ambalo tunajua kabisa kwamba wanaenda kufa. Kama kuna mtu ambaye ataleta ubishi, mpe bunduki kisha mpeleke akapambane. Naomba hii vita iishe. Iishie hapa. Kama utaendelea basi naomba usitumie watoto wa watu. Bwana Rusa aliongea maneno kwa uchungu sana, akanyuka na kuondoka ndani ya ofisi hiyo. Rais James Okomo hakujua kwamba atangulia kufanya kitu gani. Wakati kainama kwenye meza yake kubwa, simu yake iliita. Aliitoa akapokea sauti upande wa pili ilikuwa ni Daniel Levy. Umeona kunisaliti haitoshi mama kuungana nao, si ndio? Rais James Okomo aliongea kwa akiwa anakunja ngumi baada tu ya kuuliza swali hilo na kumsikia Daniel Levy akiwa anacheka upande wa pili wa simu na kuuliza swali alafu anacheka, au sio? Sasa niongee na wakina nani? Wewe ulituma watu waje kuniua. Bahati nzuri mimi sikuwepo nyumbani wakati hao watu wakiwa wanafika hapo. Wamekutana wageni wote wawili wakaanza tu kupigana wao kwa wao. Basi nyoka wa Musa akameza nyoka wa Farao. Wewe mtoto wa malaya wewe. Nikikukamata wewe. Asa mimi kosa langu nini mpaka unikamate? Kwani si mimi ndo ambaye ninakusaidia na nimeshakuwa adui yako tena mpaka unataka kabisa kunikamata? Sawa, ila mimi nakupa taarifa tu kwamba unatakiwa kuwa makini sana na familia yako. Au wewe mwenyewe. Yule jamaa alinikamata mimi. Kanikata kiganja cha mkono hivi. Akaniambia kwamba kaniweka kiporo, anataka kwanza amalizane na wewe. Sasa ninawaka kabisa kwamba ataanza na wewe au familia yako, hivyo unatakiwa kabisa kuwa makini sana wewe. Rais aliposikia ile jambo haraka sana alikata simu na hapo hapo akampigia simu mtu ambaye alikuwa akilinda familia yao. Aliongea naye kwa muda wa dakika 5 kisha akakata. Baada ya hapo akampigia simu Daniel Levy. Simu iliita kwa muda mrefu bila hata kupokelewa. Rais James Okomo aliachana na simu akamwambia kwamba mlinzi wake aongeze ulinzi wa jeshi mpaka kwenye mitaa ya Posta na Kariakoo huko. Wanajeshi kutoka kambi kubwa ya Kigamboni walibebwa kwa wingi kwelikweli na kupelekwa eneo hayo. Walikuwa wanakagua kila gari na kila raia ambaye alikuwa anapita mitaa hiyo. Alikuwa anachunguzwa kwa vifaa maalum kabisa kama hakuwa na silaha au alikuwa nayo. Siku hiyo mjini ukawa kuendeka kabisa, wala nje kwa kutokeki kwa wakazi wa Kariakoo na Posta yote mpaka Kivukoni na maeneo ya jirani. Wanajeshi walitanda, vyombo vya habari vikatangaza hali ya hatari kwa usalama wa rais. Picha kubwa ya George, Anvil, Daniel na Levi zilikuwa zinapita kwenye TV za wananchi wakitazama na kuwaona wahalifu wao ambao walikuwa wanatishia kumuua rais. Watu wengi walishangazwa na umri mdogo wa George ambaye alionekanika kuwa ni kijana mdogo sana, lakini alitajwa kuwa ni gaidi mmoja hatari sana. Itakuwaje taarifa zikiwafikia wazazi na ndugu zake? Watanzania watamchukuliaje George na Anvil? Je, hesabu za George hapa zimeenda sawa au amedema? Hebu naomba ukae kwa kutulia tu, bado tuko katika sehemu ya tatu. Nakumbusha tu kwamba msimu wa tatu unapatikana bure kabisa ndani ya SMix app, yani free, lakini pia ukija WhatsApp kupitia 0677 062012, sema tu unahitaji simulizi ya saa 9 usiku. Basi utaipata kwa uzuri kabisa, bure kabisa msimu wa tatu. Au sio bwana? Tuendelee na msimu huu hapa wa pili, hii ni sehemu ya tatu. Duniani hapa bwana, sio pa kumwamini mtu yoyote yule. Umeona kijana alivyo mzuri yule, lakini ndo wa kwanza gaidi. Ugaidi nao kazi bwana, shoga yangu. Yaani kwanza kazi yake na roho yake ni vitu viwili tofauti kabisa. Usifike huko. Kutuharibia tu misemo yetu hapa. Waswahili wanasema kwamba sura sio roho. Wewe hiyo kazi sio roho, umeitoa wapi tena? Miaka imeenda sana bwana, sasa hivi kila mtu aongee cha kwake. Da, ila tukiachana na utani ya yule kaka mzuri jamani. Shogangu wewe. Acha tu. Sijui hata wanapatikana wapi ese. Mimi na hii hapa sura yangu ya baba ya alafu na yule shemeji yako yule, haki naomba kabisa Mungu nizae wanaume watupu yani. Maana nikizaa mabinti lo. Afadhali wewe yule wa kwangu bwana. Hii natamani hata nibadilishane na huyo gaidi yani. Si umesema kwamba haumwamini huyo gaidi wewe? Ah, ulikuwa utani tu bwana. Ila tuna akili mbovu. Mambo sisi tunachukulia tu kama utani. Watu wanataka roho ya rais, sisi tunachukulia utani eti. Ah we. Hatuhusu sisi hiyo. Kwani anachukua maisha yetu? Tucheke tu shoga yangu bana. Maisha yenyewe mafupi haya. Hayo yalikuwa ni maongezi ya Margaret na rafiki yake Mary, wao wakijadili uzuri wa George na tatizo la rais kutaka kuuliwa na kijana huyo. Wao hawakuliona kabisa, yani kama sawa tu fulani. Siku ilichangamka hiyo, kila nyumba maneno mengi yakawa mengi kweli kweli. Wazee wa zamani wakajivika umri wao, Halisi kabisa na kuanza kuwasimulia watoto wao wadogo wadogo eka eka za mtaalam Sadiki Ruvuma ambaye alitangaza kukata kichwa cha Rais Swarehe na Jidingisi miaka ya nyuma hivyo. Lakini Ruvuma alikuwa ni mwanajeshi huyo George alishangaza sana, alikuwa ni mtu wa kawaida tu alafu mtoto mdogo sana. Kila mtu aliongea lake. Nyumbani kwa mzee Peter Mazinge, mkewe alikuwa anaandaa chakula mezani wakati huo wa jioni. Simu yake ilikuwa inaita lakini hakutaka kuipokea. Alikuwa akianza kumwandalia mumewe chakula, basi alikuwa hataki kabisa kugusa kitu chochote mpaka amalize. Simu iliita, wewe alitazama kwenye kioo akaona binti yake mkubwa aitwaye Elizabeth ndiye ambaye alikuwa anampigia simu wakati huo. Alitazama saa, ilikuwa ni saa 2:15 usiku. Aliachana nayo akaendelea kuandaa tu chakula. Alipiga tena na tena lakini mama huyo hakupokea. Alipomaliza kuandaa chakula mezani akachukua simu na kumpigia mtoto wake. Mama, naomba usiangalie taarifa ya habari na kuja kwako sasa hivi. Sauti ya Elizabeth ilisikika upande wa pili wa simu na sauti ya gari ilikuwa inaendeshwa ilikuwa inasikika. Alimshtua sana kwani hata kama asingelikuwa anaangalia TV taarifa ya habari basi alikuwa anaweka mumewe alikuwa akitazama. Kama kungelikuwa kuna kitu kibaya ambacho hakutaka mama yake akione basi ni lazima babake angekuwa amekiona na angemwambia mumewe. Aliweka simu mezani kisha akavua aproni ambayo alikuwa ameivaa wakati wa kupika na kuandaa chakula. Akanawa mikono yake na kujikausha kwa kitambaa. Alitoka jikoni kwenda sebuleni kutazama nini ambacho familia ilikuwa inamzuia kukiona. Ni bora asingekiona kama alivyosema mtoto wake. Alipoenda kuona taarifa ya habari za gaidi za mtoto wake wa mwisho, mama pressure ilipanda. Kilisikika tu kishindo cha kuanguka kwake baada ya kuiona taarifa hiyo. Mzee Peter Mazinge alishtuka sana baada ya kusikia kishindo hicho. Aligeuka na kumuona mkewe akiwa ametulia tu, akajua tatizo lake limempata baada ya kuona taarifa hiyo. Simu ya Elizabeth iliingia kwenye simu yake, akapokea haraka na kumpa taarifa mama yake alikuwa ameshadondoka huko kutokana na taarifa hiyo. Msitoke humo ndani, mimi nakuja kuwachukua sasa hivi kabla polisi hawajawakamata, maana hii nchi ina mambo yake tu hayaeleweki kabisa. Sauti ya Eliza ikasikika upande wa pili wa simu. Mzee huyo ambaye alikuwa askari lakini kwa sasa hivi alikuwa ameshastaafu alifuata maelekezo ya mtoto wake huyo wa kwanza. Kama unavyojua kwenye familia yoyote ile, mtoto wa kwanza yeye pia ni mzazi na anachukua majukumu ya wazazi muda wote ule. Elizabeth alifika hapo na kuwachukua wazazi wake akawapeleka kwenye nyumba yake ambayo ilikuwa na kila kitu lakini haikuwa ikikaliwa na mtu. Polisi walifika dakika chache tu baada ya Elizabeth na yeye na wazazi wake kuondoka kwenye nyumba hiyo. Walikuta chakula kipo mezani bado cha moto, hivyo walijua fika kwamba watu hao waliondoka kwenye nyumba hiyo muda mchache uliopita. Msako mkali wa kuwatafuta watu hao kwenye kila nyumba mtaa wa Majengo ulianza. Watu wengi walibaki na maswali kichwani mwao wasijue ni lini George alianza kazi hiyo na imekuwaje mpaka kafikia kutaka kumua rais wa nchi. Familia ya mzee Peter Mazinge iliingia kwenye tabu ambayo haikufikiriaga kabisa yani. Kwa hiyo umeamua kuondoka nyumbani kwa staili hiyo? Yes mzee. Acha niende nikajaribu bahati yangu kwa sehemu nyingine hapa nilipozaliwa. Imekuwa ni ngumu sana kuweza kupiga hatua kwenye kwenda mbele. Nenda shujaa wangu. Nenda ukafanya vyote na kuomba usisubutu kutia pombe kinywani mwako. Fanya yote ila usijaribu kunywa pombe. Pombe ni hatari sana. Siku utakayoitia pombe kinywani mwako, jua kabisa kwamba umechepuka kwenye njia ambayo ulitakiwa kuipita. Sawa baba, nitalikumbuka hilo. Mazungumzo mafupi yalikuwa kati ya George na baba yake usiku ule alipokuwa anaondoka kwao. Mzee Peter mwenyewe alikumbuka sana usiku ule ambao George aliondoka nyumbani kimya kimya. Alitamani kumzuia lakini alishindwa kwa sababu aliamini kabisa George tayari alikuwa ni mwanaume na alitakiwa kujenga maisha yake mwenyewe. Nilimkataza kunywa pombe akaenda kuchagua silaha. Pengine nilikurupuka, ningemwandikia barua. Ilikuwa ni vizuri sana kuliko maneno machache tu sana yale. Lakini yameshatokea na yule ni mwanangu. Sina wa kumwachia na vile siwezi kabisa jua kitu gani ambacho kimemfanya mpaka kafikia hatua hiyo. Basi acha nimwache apambane nao. Mzee Peter Mazinge alijiongelesha peke yake akiwa amekaa tu pembeni na mke wake ambaye bado alikuwa amepumzika baada ya kupatiwa matibabu kutoka kwa Elizabeth ambaye alirithi kazi ya mama yake. Sasa alikuwa anafanya kazi kwenye hospitali ya wilaya ya Shinyanga. Baada ya habari kusambaa nchi nzima juu ya George na Anvil ambao inasemekanika kwa magaidi wanaotaka kumuua Rais James Okomu, Ota alimfuata George chumbani lakini alishindwa kuingia kutokana na kukuta wapenzi hao wawili wakiwa wanaongea kwa sauti ya chini. Akajua tu lazima walikuwa wanabembelezana kama jogoo na tetea wake. Akaondoka na kumwacha George aongee na mpenzi wake. George alipomuona Ota alipochungulia mlangoni, hapo aliamwaga Anvil alikuwa anataka kwenda kuongea na Ota. Unatakiwa kuwa makini naye sana huyo.
Ota ni kiumbe wa tofauti sana. Pamoja na uwezo wako wote, lakini kama utajaribu kumgusa, nadhani itakuwa ndio mwisho wako. Ana uwezo usiojaribika. Nakwambia hivyo kwa sababu najua kabisa mnaweza kupishana kauli na inaweza kuwa ni kitu kibaya sana kwako na kwangu. Amviri alimwambia George ambaye alikuwa ameshaufikia mlango. Aliitikia kwa kutikisa kichwa kisha akatoka kwenda kuongea na Ota ambaye bado alikuwa hajaelewa maamuzi ya George ya kumwacha Daniel Levy amwambie rais juu ya dhamira yao ya kumtoa madarakani. Kwa sasa huna uwezo wa kuweza kutembea popote pale. Maskali wanakutafuta kila kichochoro. Utampata vipi wa rais? Ota aliuliza huku akiwa anachomoa sigara yake kwenye box la George, kisha George alimwashia akapiga mafunda kadhaa ya hewa kisha akaachia moshi wa kutosha. Aliwasha pia sigara yake kisha akafanya kama alivyokuwa amefanya Ota. Maongezi yakaendelea kati yao. Ili watu wakuonee huruma mpaka watamani matatizo yako yawe yao, unatakiwa kuwa kwenye hali mbaya sana. Na ili watu wakusamee mpaka wewe wanakuomba msamaha kwa kukufikiria vibaya, basi unatakiwa kusingiziwa jambo kubwa sana ambalo moja kwa moja watu watakutazama kama kweli umetenda hivyo. Siku ukija kuweka ukweli hadharani na kila watu wakagundua kwamba yaliyokuwa yanasemwa hayakuwa ya kweli, ila tu ulisingiziwa na kuchafuliwa, wewe unakuwa msafi kuliko waliokuchafua. Wale waliokuchafua wanachafuka zaidi ya walivyokuchafua wewe. Kucheka kila mtu aga anacheka, ila wa mwisho kucheka waga anacheka vizuri sana na kwa furaha zaidi ya nyie ambao mlimcheka mwanzo. Umenielewa? Anza upya. Hakuna nilichokuelewa hapo. Kama kwa maneno imeshindikana, unatakiwa kukaa pembeni na kushuhudia kwa vitendo. Kulipa kisasi sio kitu kizuri hata mara moja, ila kumlipa mtu kwa ubaya alokutendea jambo jema sana. Binadamu wabaya wanatakiwa kulipwa ubaya. Ukiwalipa wema ni sawa na kuwanyima haki wanaotenda mema. Sawa. Utanipigia kama utahitaji msaada wangu. Kwa sasa hivi nahitaji kwenda sehemu hivi kupumzika. Sawa, hakuna shida. Baada ya mapumziko hayo utafanya kitu gani? Baada ya mapumziko hayo nitafanya ambacho kitakushinda wewe. Mimi badala yake nitamtoa huyo rais mikononi na ushahidi ambao akiusikia hawezi kabisa kukataa kuachia keti. Na pia mkuu wa majeshi kwa sasa hivi yuko upande wangu mimi. Hivyo sina wasiwasi kabisa, kila kitu kitakwenda sawa. Ukishamtoa anatakiwa kufa. Amesababisha kundi letu kuyumba kabisa yani. Sawa, nitafanya hivyo. Ukishindwa kufanya hivyo mimi nitarudi kummaliza. Uwe na siku njema. Ota alitoka ndani na kuingia kwenye gari. Alitazama siti ya pembeni, pembeni yake palikuwa na kitambaa hivi cha Abdul. Alimkumbuka wiki moja iliyopita nyuma wakati akiwa anaondoka nyumbani kwake kwenda nyumbani kwa mzee Kaisi kwenda kumfuata mkewe ambaye alikuwa anaenda kutoa siri. Alikumbuka namna ambavyo alikuwa akiongea na Abduli wakiwa wako peke yao kwenye maficho ya Black Cotton. Nawapenda sana wazazi wangu. Tukiweka pembeni uhai, nadhani kwamba wazazi wangu ni zawadi moja kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu alitupatia wanadamu. Wazazi wangu mimi nimewakosea mara nyingi sana, lakini hawajawahi kabisa kunikatia tamaa hata siku moja. Wazazi ndio watu pekee duniani ambao wanaweza kabisa kukujali hata pale ambapo unakuwa ni mgonjwa mpaka ujiweze kabisa. Kwa hakika tunatakiwa kuwaombea maisha marefu sana wazazi wetu. Una maneno matamu sana kwa wazazi, ila kwa upande wangu mimi wazazi wangu hawajanipa walichokupa wewe wazazi wako. Mimi nilipozaliwa ndipo mamangu alipokufa. Nilipokuwa kidogo tu niliwahi kuwasikia watu wakisema kwamba nilikuja duniani kama mbadala tu wa mamangu mimi, ambaye inasemekana hakutakiwa kuzaa kabisa. Babangu ndiye ambaye alikuwa ni mtu pekee kwa upande wangu. Nilimpenda sana babangu. Kuna siku moja hivi nikiwa na miaka 5 tu, babangu alinikabidhi kwa rafiki yake ambaye alikuwa ni Mjapani hivi. Siku hiyo nililia sana kwani nilikuwa naenda kuwa ni siku ya kwanza ambayo nilikuwa naishi mbali na babangu. Baada ya miaka mingi kupita, nilitaka kumuoa yule mzee baada ya kugoma kuniambia ni wapi walipo wazazi wangu. Yule mzee akaniambia kwamba yeye ndiye babangu na yeye ndiye kila kitu kwangu, kwani babangu aliniuza kwake. Nikamwambia nionyeshe makubaliano yao. Akanionyesha makubaliano yao. Babangu aliniuza kwa mzee huyo kwa pesa ndogo sana, 500,000 tu. Mzee wangu aliniuza mtoto mzuri kama mimi. Mzee huyo alinunua kwa ajili ya kuja kumpatia viungo mtoto wake hivi wa kike aliyekuwa na umri kama wangu. Bahati mbaya sana, tuliposafiri kutoka Tanzania mpaka nyumbani kwake Japani, tulikuta yule mtoto ameshafariki tayari. Hivyo mzee huyo aliamua kunilea nikiwa kama binti yake tu, ambaye ndiye mwenye jina la Ota kama Ozu. Duniani kila mtu waga ana mtu wake ambaye anamhusudu sana, kuwa ana mapenzi yaliyopitiliza kwangu. Mimi huyo mzee Japo alinunua kwa ajili ya kunitoa viungo, lakini anabakia kuwa ni mtu bora sana kwangu. Natamani ningelikuwa nakielewa unachokuwa nakiongea kuhusu wazazi, lakini bahati mbaya kurasa zangu za maisha hazina ukurasa mzuri unaohusu maisha ya wazazi wangu. Alikuwa ni mmoja kati ya maongezi ya Ota na Abduli ambaye kwa sasa hivi alikuwa ni marehemu tayari. Ota aliendesha gari taratibu kabisa mpaka karibu kabisa na nyumba ya mzee Kaisi. Kwa mbali akamwona Mama Abduli akiwa anaongea na jirani zake ambao walikuwa wanaangusha tu kicheko kabisa. Hakujua chochote kinachoendelea juu ya mtoto wake, na hapo ndipo alipoelewa kwamba wahenga walisema kwamba usilojua ni sawa na usiku wa giza. Kama mwanamke huyo angelijua mtoto wake kwa sasa hivi alikuwa yupo kwenye nyumba ya kuhifadhia miili ya watu, basi asingelikuwa anacheka kwa kujiachia namna hiyo. Ota machozi yalikuwa yanamdondoka tu mashavuni mwake. Alimuonea huruma sana mwanamke mwenzake. Akawasha gari na kwenda zake anakojua yeye. Alisubiri tu wakati sahihi wa kuja kummaliza Rais James Hokom. Kwa sasa alimwacha George ajaribu kama ataweza, basi na yeye atatulia tu zake huko huko. Baada ya kuondoka kwa Ota, George alimfuata Daniel Levy akampa pongezi kwa kufanikisha kumfanya rais akasirike. Nimefanya kazi hapa, bado tu sistahili kubaki hai. Daniel Levy alimuuliza George ambaye alisimama karibu na dirisha akivuta sigara taratibu taratibu. Hauwezi kunisamee na mimi nakuahidi kabisa kwamba sitarudia tena kufanya hiki nilichokifanya sasa hivi. Sio kwamba sitaki kusamea, hapana, ila tu ni haki yako wewe kufa. Yaani mtu ambaye ulikuwa unatoka nyumbani kwenda sehemu kuwashambulia watu na kuwaua, unatoa wapi ujasiri wa kusema kwamba eti usamehewe? Kwa mfano ndo ingekuwa mimi, ungenisamee au ndo ungelikuwa ni wa kwanza kunipiga risasi nyingi tu ili nife upate milioni ya pesa na cheo kikubwa jeshini? Hii vita unatakiwa kuipambana hadi mwisho, ndipo mimi nitatoa maamuzi yangu. Kwa sasa hivi utaondoka tu hapa, jiandae. Gari ya jeshi itakupeleka sehemu ambayo unaamini kwamba ni sehemu salama kabisa kwa uhai wako. Rais tamvujishia siri mahali ulipo na atatuma watu waje kukuua. Mimi nitawamaliza hao watu, ila unatakiwa kujua namna ya kuweza kujiokoa, la sivyo atakuwa hao watu. Naomba nisiondoke, nibaki hapa hapa. Daniel Levy aligundua huko nje sio mahali salama kabisa. Alitaka kubaki kwenye nyumba hiyo hiyo, maana aliamini kwamba hakuna askari ambaye angeweza kuleta fujo kwenye nyumba hiyo. Daniel Levy hakuamini kama ameachiwa akiwa yuko hai na George, lakini hapakuwa na sehemu salama kwake. Alikuwa anatafutwa sana, hivyo alihitaji sehemu ya kwenda kujificha kwa siku kadhaa kabla hajatimkia nje ya nchi. Gari aliyopewa ilikuwa ni ya mwanajeshi mwenye cheo cha juu, hivyo sehemu ambazo alikuwa anakuta ukaguzi gari yake ilikuwa inaruhusiwa kupita bila hata kuzuia chochote kile. Alifungua mkono wake kutazama kidonda kikubwa alichokuwa nacho, alihuzunika sana. Mkono wake huo aliutegemea sana kwenye kazi zake hizo za kukata na shoka. Aliufunga tena kisha kumweleza dereva huyo mpaka mitaa ya Sabasaba kwa Mpili. Alishuka kwenye gari hiyo akiwa amevaa sare za jeshi, kisha akatembea kwa mwendo haraka, mkono wake uliokuwa umekatwa ulikuwa kwa mfukoni. Alifika nyumbani kwa mpenzi wake huyo, alivuta funguo alipokuwa anaiweka kisha akaingia ndani. Moja kwa moja akapitiliza chumbani. Alivua shati lake na kujitupa kitandani. Bado alikuwa na uchovu usioelezeka. Alipitiwa na usingizi mzito dakika chache mbele tangu alipojilaza kitandani hapo. Paulina alikuwa ni mfanyakazi wa benki ya NCB tawi la Tandika sokoni. Siku hiyo alipotoka kazini mida ya saa 12 jioni alikuta mlango wake ukiwa umefunguliwa. Aliingiwa na hofu, nani ambaye alikuwa anafunguza nyumbani kwake mpaka anaingia ndani. Aliingia ndani sebuleni, hakumkuta mtu. Akatembea kwa umakini mkubwa sana, alikuta mlango wa chumbani pia ulikuwa uko wazi. Alifungua pochi yake na kutoa bastola yake akaishika vizuri kabisa na kufungua mlango kwa mkono mmoja. Alichokutana nacho ndani ya chumba chake kilimfanya kushtuka sana. Alishangaa kumwona Daniel Levy akiwa amejilaza kitandani. Haikuwa kawaida mwanaume huyo anapokuwa anakuja nyumbani kwake, mara nyingi alikuwa akija basi anakuwa amefuata mambo ya chumbani tu, na alikuwa anakaa sebuleni kumngoja tu atoke kazini. Daniel Levy alikuwa amevua shati tu, suruali pamoja na viatu vyake bado alikuwa navyo mwilini mwake. Paulina alishusha pumzi ndefu sana kisha alitoa mkoba wake ambao ulikuwa uko chini kisha akarudisha bastola yake. Alikuwa amechoka sana siku hiyo, kazi ilikuwa nyingi mno. Akaamua kumwacha Daniel apumzike na yeye akaenda zake kulala kwenye sofa sebuleni. Kutokana na uchovu aliokuwa nao alitarajia atapata usingizi mapema, lakini haikuwa hivyo. Alijikuta akiwa anajigeuza geuza tu kwenye sofa hilo. Alipata wazo akalale pembeni ya Daniel Levy, anaweza akapata usingizi. Akarudi chumbani kwake. Alipunguza nguo zote kisha akavuta gauni la kulalia jepesi sana lenye rangi ya kijani.
Alijitupia mwilini mwake likamkaa kisawasawa, kisha akapanda kitandani akalala pembeni ya mwanaume huyo. Walikuwa ni wapenzi wa siku nyingi sana tangu walipokuwa kidato kimoja pale Green Acres Sekondari. Alipolala pembeni ya Daniel Levy akapata usingizi, hata dakika 15 hazikupita alijikuta akiwa amelala. Muda ulienda taratibu sana. Saa 3 usiku Paulina alishtuka kitandani, alijikuta yuko peke yake. Alishtuka sana, lakini alipoona suruali ya Daniel Levy bado ipo hapo kitandani akajua moja kwa moja mtu alikuwa yuko bafuni anaoga. Alivuta suruali hiyo akatafuta pochi ya mwanaume huyo. Mara nyingi huwaga inakuwa na pesa nyingi sana. Alitafuta kwenye mifuko yote hakupata kitu. Mifuko ilikuwa ni mitupu. Alisonya kisha akaitupa alipokuwa ameikuta. Daniel Levy alitoka bafuni alikokuwa ameenda kuweka mwili wake sawa. Kama lilivyo maji ya baridi ni tiba kwa mwili wenye uchovu uchovu hivi. Paulina alipiga kelele baada ya kuona mkono wa Daniel Levy ambao haukuwa na kiganja. Jamaa akarudisha mkono nyuma. Naogopa, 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 Paulina aliongea huku akiwa anashika kifuani. Daniel Levy aliokota suruali yake na kuivaa kisha akasogea karibu kabisa alipokuwa amekaa Paulina. Paulina alifumba macho yake tu akiwa hataki kuona mkono huo ambao ulikuwa na kidonda kikubwa sana. Daniel Levy alimbusu shavuni Paulina. Mrembo huyo hapo alifumbua macho yake akakutana na sura ya Daniel ambayo ilikuwa iko na tabasamu. Na hicho ndicho ambacho ulichoniahidi? Paulina aliuliza huku machozi akiwa yanaanza kumdondoka kwenye mashavu yake. Daniel Levy alitabasamu akisogea kitandani akamfuta machozi mrembo huyo kwa mikono yake. Mara nyingi ahadi zinapokuwa zimevunjika huwa zinaleta maumivu makubwa sana kwa mtu ambaye ameahidiwa, lakini hata yule aliyeahidi pia anaposhindwa kutimiza ahadi hiyo huwaga anaumia sana moyoni mwake. Katika kutafuta maisha, wanaume waga tunajitoa kwa asilimia mpaka 100 zaidi na za ziada kabisa. Hiyo sio kwa ajili yetu tu, hapana. Hiyo ni kwa ajili ya watu ambao tunakuwa tunawapenda, familia, wapenzi, ndugu na marafiki. Unahitaji bahati sana kuweza kumaliza salama kwenye utafutaji wa mwanaume popote pale. Kwenye kutafuta kwangu nimejikuta napoteza kiganja cha mkono na muda wangu wa kuishi duniani unahesabika. Nimeona ni bora nikaja tu hapa kwako kwa sababu nyumbani Arusha ni mbali sana. Nina imani kwamba kama nitakufa mbele yako basi utanipeleka tu nikiwa niko salama mpaka mikononi mwa wazazi wangu. We don't have time. Nataka unipe mechi ya mwisho kabla sijafa, ikiwezekana upate mtoto wangu. Levy, wait. Nini ambacho nakisema? Muda wako wa kuishi unahesabika? Daniel Levy alishamvutia mwilini Paulina ambaye alikuwa anajitahidi ajivute tu atoke kwenye mikono mmoja tu ambao ulikuwa umemkaba kisawasawa. Mwanamke akiwa kwako basi unakuwa unajua ni wapi pa kuweza kutangulia kuzima switch ya umeme wote ukakatika. Ulimi wa mwanaume huyo ulipogusa tu shingo ya Paulina, dada wa watu alikuwa anaishiwa nguvu taratibu taratibu. Daniel Levy alimbana vizuri na Paulina mwisho aliachia kusumbua kabisa, kasahau mambo aliyokuwa ameambia muda si mrefu. Jogoo Daniel Levy ndani ya suruali aliyokuwa ameivaa tayari alikuwa ameshainua kichwa chake. Mikono laini ya mtoto wa kike ilipomgusa tu alisisimka zaidi na kumfanya kusimama kwa uimara zaidi. Maandalizi ya haraka haraka kabla ya mechi na baada ya dakika 15 sauti ya Paulina ikatoka miguno ya kimahaba tu ikiwa inasikika kutoka kwenye chumba hicho. Ukiachana na kufarijiana na kupata raha ya maisha ya kawaida tu, raha zaidi ya mapenzi ipo kitandani bwana, hasa wakati wa ujana, kipindi ambacho damu waga inakuwa inachemka. Ufundi wa mapenzi kitandani ni kipaji kama vipaji vingine tu. Hiyo ndio maana sio lazima eti mpenzi wako awe ni fundi wa haya mambo ili uweze kufurahia tendo. Mpenzi wako anahitaji tu kujua mahali sahihi kabisa zilipo hisia zako, basi kila wakati mkishiriki utafurahi tendo. Kama kashindwa kabisa kugundua yeye mwenyewe, basi mwambie tu, hata kwa utani tu, ataelewa na siku nyingine atagusa kwenye engo sahihi kabisa. Daniel Levy na mkono wake mmoja tu, lakini bado zile awi ashe kutoka kwa Paulina zilisikika vizuri sana. Saa moja tu lilitosha kuweza kumfanya Paulina abane mapaja kuogopa raundi ya nyongeza. Daniel Levy akarudi kibafuni kuoga. Mwili wake ulikuwa umeloa jasho baada ya shughuli pevu. Tendo lilimsaulisha kabisa kila kitu Paulina. Kitandani akiwa amelala tu kwa uchovu, alikuwa anawaza apate matokeo chanya kutokana na mechi hiyo, kwani mwanaume huyo ni mtu ambaye yuko busy sana. Baada ya kuoga, walikaa kitandani na Daniel Levy akamsimulia Paulina vita yake dhidi ya watu ambao yeye aliwaita wachawi. Ilikuwa ni kama hadithi ya kufikirika, lakini ilikuwa ni hadithi ya kweli kabisa, na hayo ndio mambo ambayo aliyokuwa anayapitia Daniel Levy mpaka siku alipokuwa amekatwa mkono na George. Kutokana na uchovu aliyokuwa nao Paulina Alijikuta amepitwa na usingizi kwenye kifua cha mwanaume huyo. Daniel Levy alitazama saa, ilikuwa ni saa 6 kasorobo. Nitakaporudi kila kitu kitakuwa sawa. Asubuhi kutakapokucha hakutakuwa na vita inayoendelea hapa ya chini kwa chini. Taratibu ugomvi kati yetu na rais utakuwa umeanza kuathiri mpaka wananchi ambao hawahusiki kabisa kwa chochote kile kwenye hii vita. Nadhani kwamba huu ndio muda sahihi kabisa wa kumaliza hili swala. George alimwambia Anvil ambaye alikuwa amenuna tu muda wote, hataki kusikia maneno ya George. Anvil alikuwa anataka tu aondoke kwa kuwa alihofia sana George anaweza kupoteza maisha kwenye vita hiyo ya chini kwa chini. Kama ulikuwa unataka haya yote yasitokee, ulitakiwa kukataa kucheza na mimi usiku ule. Pia ulitakiwa kuipotezea simu yangu nilipokuwa nimekupigia. Pengine hukutakiwa kucheza na kufurahi usiku ule tulipokuwa tunaongea kwenye simu. Yaani, kiufupi ni kwamba haukutakiwa kwenda mbali na mimi. Kama ulishafanya yote hayo, basi unatakiwa kabisa kujua naenda kufanya yote hayo kwa sababu yako wewe. Weka kisirani pembeni. Mimi ninapouacha huu mlango, unataka kupiga goti na kusali na kuenda niweze kurudi nikiwa niko salama. Kama utaendelea kununa, basi mimi nikishakupa mgongo hautaiona sura yangu tena. Nilikosea hatua tangu nilipokubali kucheza na wewe. Oh, sawa. Nitafanya hivyo, ila naomba usichelewe tafadhali sana George. George alitabasamu baada ya kuona sasa Humphrey hana namna zaidi ya kukubali kwamba aende. Alimbusu shavuni kisha alitoka na kuingia kwenye gari. Alitangulia kuwasha sigara, akavuta sigara mbili tatu kisha akatoka kwa mwendo wa hatari sana. Amy alijiandaa na yeye pia alikuwa anataka kwenda kumsaidia kwenye hiyo kazi. Dr. Aucho na Humphrey wao walimwaga kwa macho tu. Gari lilipokuwa limeondoka nje ya geti halikuonekana tena. George alikuwa ameshaenda kuimaliza hiyo vita. Rais James Hokom alikuwa na kundi lake la siri lilikuwa linaitwa 100. Kundi hilo ndilo ambalo lililokuwa linalinda familia yake kwenye nyumba moja hivi Masaki. Viongozi wa kundi hilo walikuwa ni Oscar Firimbi pamoja na Ramadhani Mapua. Oscar pamoja na Ramadhani walikuwa ni majambazi hatari walioshindikana. Walishahukumiwa hukumu ya kifo miaka 10 nyuma, lakini hawakunyongwa kama mahakama ilivyokuwa imewataka watu wao wafanyiwe. Mangachi alitumia pesa nyingi sana kuweza kuwanunua watu hao na kutoka kwenye vyombo vya usalama. Waliachiwa maisha, ila walikuwa wanatakiwa kuishi maisha ya kujificha mpaka kifo chao. Mangachi alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Rais James Hokom. Kama tunavyojua kwamba yeye ndiye ambaye aliyefadhili kampeni za mtu huyo mpaka anakuwa rais. James Hokom alipofanikiwa kuingia madarakani alipewa kundi la 100 ili likamsaidia kwenye kazi zake. Hata Mangachi mwenyewe alipokufa miezi mitatu iliyopita bado 100 wanaendelea kuwa mikononi mwa rais. Siku ya leo Oscar Firimbi na mwenzake Ramadhani Mapua walifika Ikulu kuonana na rais ambaye alikuwa na shida nao sana. Walifika na katibu wa rais kama amepelekwa kwenye chumba cha usalama ambacho rais alikuwa amekaa tangu Daniel Levy alipomwambia Black Cotton wanataka kukutoa madarakani. Tumeitikia wito kiongozi, aliongea Oscar Firimbi ambaye ndiye alikuwa kiongozi mkuu. Rais aliwaomba kwamba wakae kwa kuwa alikuwa na jambo wanahitaji kuwafahamisha. Oscar alikaa na mwenzake alibaki akiwa amesimama tu kama bodyguard. Nataka kichwa cha huyu hapa mtu huyu. Yuko pale Sabasaba kwa Mpili. Fanyeni haraka sana kabla asubuhi haijafika. Nataka kichwa cha huyu mtu. Rais aligeuza laptop yake na kuwaonesha sura ya Daniel Levy. Wote walishtuka sana, walimjua mtu huyo namna ambavyo alikuwa ni kicheche. Huyu si Daniel Levy huyu? Mmoja wao aliuliza kwa mshangao mkubwa baada ya kuona sura ya mtu huyo. Yes, ni yeye. Nataka kichwa chake haraka sana. Lakini anafanya kazi pamoja na wewe, kwa nini sasa ufanye kitu kama hiki kwake? Amenisaliti, hivyo hastahili kabisa kuishi. Amekusaliti kivipi? Alikamatwa na hao wanaojiita Black Cotton. Amejiunga nao, wanataka kuniua. Hiyo mbona hatari sana hiyo. Yes, hebu fanyeni mkamate kisha mkateni kichwa. Rais James Okomo aliongea jambo hilo la kumkata kichwa Daniel Levy kama kitu cha kawaida sana, lakini ilihitaji nguvu kubwa, kwani mtu huyo alikuwa na uwezo mkubwa sana. Hawakuwa na pingamizi lolote kutoka bosi wa huyo. Waliondoka na kuingia kwenye gari. Mchana wa siku hiyo alifika nyumba namba MBG 345E, nyumba ambayo alikuwa anaishi Paulina peke yake. Ndani ya gari yao tayari kulikuwa kuna kila kitu kwa ajili ya kuweza kufanya hiyo kazi. Walibaki ndani ya gari hiyo wakitazama nyumba hiyo. Saa 6 usiku Oscar pamoja na Ramadhani walivaa vinyago vyao vikaziba sura zao, Wakati wakifanya tukio hilo, Oscar alibeba panga jipya kabisa ambalo alitarajia kwamba litatumika kuweza kukata kichwa cha Daniel Levy. Walisogea kwa mwendo wa taratibu sana, wakaruka uzio wa nyumba hiyo na kuingia ndani. Palikuwa kimya sana na taa zote za ndani humo ya nyumba zilikuwa zimezibwa. Walifungua mlango kwa ufunguo zao wakaingia ndani kimya kimya. Ghafla taa zikawaka. Walishtuka sana, wakapiga risasi ovyo ovyo. Kila mmoja wao alibana kwenye korido. Walipochungulia walishangaa sana kumuona kijana akiwa yupo sebleni tu hapo hapo. Hebu jitokezeni haraka sana, sijaja hapa kuweza kupoteza muda mimi hapa. Sauti nzito ya George ilisikika ikiongea, lakini wao hawakujua kama mtu huyo alikuwa ni George. Walijitokeza wakiwa na bastola zao mikononi na kumweka chini ya ulinzi ninja huyo. Hebu acheni kunipotezea muda. Shikeni hapa redio, mpelekeni aliyewatuma. Mwambieni asikilize vizuri kabisa maongezi haya, kisha ikifika kesho anatakiwa kuchagua kwa usahihi. Acha maneno yako mpumbavu mkubwa wewe. Weka panga lako chini. Hizi takataka amezitoa wapi? Hazinijui mimi au? Last warning, weka panga lako chini. Hatujakufuata wewe hapa. Na hesabu mwisho 3, nikisema 4 na kumwaga ubongo. Umechagua kifo au sio? Sawa. Hesabu, hesabu tu. 1, 2, malizia 3 na kusubiri. 3. Oscar alimalizia kuhesabu, Isaya akaachia risasi 2. Zilipiga hewa. George alikuwa ameshapotea kimazingara, kisha akapita kama upepo mdogo mdogo hivi. Ramadhan alipiga kelele nyingi baada ya kurukiwa na damu nyingi kutoka kwenye shingo ya Oscar. George alikuwa ameshapita na kichwa cha mbishi huyo. Ai, no, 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 pa, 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 pa. Ramadhani bwana alitoka mbio mbio mpaka kwenye gari. Akaingia na kutaka kuwasha gari, funguo haikuwepo hapo. Alishangaa nyuma ya gari hilo mtu alikuwa amefungua buti na kuweka mwili wa Oscar na kichwa cha marehemu huyo. Redio hiyo hapo na funguo hizo hapo. Hakikisha hakuna anayesikiliza hiyo sauti zaidi ya rais mwenyewe. Usijaribu kusikiliza. Inatakiwa kusikilizwa mara moja tu. Sasa ukisikiliza wewe halafu isifike nilikokutuma, nitakata hicho kichwa kama nilivyokata cha huyu mwenzako huyo. Hayafanya haraka, potea hapa. Ramadhani hakuona jinsi moyo wake ulikuwa unamdunda mapigo ya ajabu sana. Alikuwa anamtazama George na ile sauti yake akawa anahisi kabisa kwamba huyo sio mtu, ni jini. Aliondoka na kumwacha George nyumbani kwa Paulina akiwa na Daniel Levy. Ulifika muda gani? Daniel Levy alimuuliza George huku akivaa ndala na kusogea getini, wakati George alikuwa akifungua geti hilo ili aondoke zake. Ilikuwa ni saa 7 usiku na alikuwa anataka kumaliza kila kitu kabla ya kuja kucha. Unaenda wapi hivi sasa? Labda hautakiwi kujua. Cha kufanya wewe, kusanya kila kilicho chako uondoke hapa. Ondoka hapa nchini. Mimi nimekusamehe, ila kuna watu hawawezi kabisa kukusamehe wewe. George aliwasha gari na kuondoka. Daniel Levy alibaki kumshangaa mtu huyo ambaye aliamua kumsamehe tena. Alipogeuka alikutana ana kwa ana na ninja mwingine akiwa na mavazi kama aliyovaa George. Alianza kurudi nyuma huku akiwa anapanga kumkabili, lakini ilikuwa ni kama vile mbwa anataka kumbwekea simba. Daniel Levy alivuta pumzi yake ya mwisho siku hiyo. Ninja huyo hakuwa na panga kubwa kama ambavyo kambeba George. Alikuwa na visu vikali, akamtoboa toboa Daniel Levy kila alipokuwa anajaribu kumzuia, alikuwa anatobolewa. Alikuwa na kasi ya ajabu. Paulina alishuhudia mauaji hayo akiwa yuko dirishani. Alilia sana. Hakuwa na uwezo wa kuweza kumzuia mtu huyo, kwani Daniel Levy alishaambiwa wakija maninja hao asisubutu kabisa kutoka nje, anaweza kufa. Baada ya mauaji hayo, ninja huyo alipotea, alivua kofia lake. Paulina alimuona ninja huyo. Alitoa simu yake na kumpiga picha. Kutokana na mwanga mkali wa taa za nje, akapata picha nzuri sana ambayo iliweza kuonekanika vizuri sana. Alikuwa ni ota kama Ozu. Kama alivyomwambia George, basi alikuwa anatimiza kwamba ukiacha mimi napita nyuma nasafisha. Daniel Levy aliishia hapo. Alijaribu kwa kiasi chake, japo mwishoni ndipo alipokuja kugundua kwamba alikuwa anakosea sana kufanya mauaji kwa ajili ya pesa na cheo. Ota kama Ozu alipita na maisha yake. Baada ya kuondoka kwa ninja huyo, Paulina alitoka nje kwenda kumtazama Daniel Levy kama bado alikuwa yupo hai, lakini komando huyo alikuwa ametangulia mbele zake. Paulina alilia sana. Alikuwa ni mwanaume aliyekuwa anampenda kwa moyo wake wote, mwanaume ambaye alifanya ijue dunia mapenzi na raha zake. Alikuwa ameshatangulia mbele za haki. Rais James Okom hakupata usingizi. Macho yake yote yalikuwa dirishani akitazama getini kuona kama kuna gari ambayo itafika muda si mrefu hapo. Ramadhani ashampigia simu na kumpa taarifa kwamba alikuwa njiani akimletea mzigo wake kutoka kwa kundi la Black Cotton.
Alisimama hapo kwa zaidi ya dakika 20. Gari waliokuwa wameondoka nalo Oscar na Ramadhani Mapua aliona lilikuwa linaingia geti kuu. Haraka sana akatoka kwenye ofisi yake, walinzi wake walimfuata nyuma. Mheshimiwa alikuwa anatimua mbio kwenda nje. Ramadhani alizuiliwa asishuke kwenye gari, kwani gari yake ilikuwa inadondosha matone ya damu. Macho ya rais akatoka kwenye damu ambayo ilikuwa inadondoka nyuma ya gari. Alisogea na walinzi wake wakafungua mlango huo, kulidondoka kichwa chini cha Oscar Firimbi. Mambo yanazidi kuwa magumu kwa Rais James Hokom. George anakuja uso kwa uso. Vipi shemeji, anayaweza au hayanihusu? Tukutane basi katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi Impindiselo. Kumbuka ukipata msimu wa pili ndani ya SMX App unapata na msimu wa 3 moja kwa moja bure kabisa. Lakini pia ukipata msimu wa pili kupitia WhatsApp basi unapata msimu wa 3 papo hapo bure kabisa. Hiyo hainaga kuremba. Tukutane katika sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi Impindiselo saa 9 usiku.